12 Afrika Mashariki, sana saa 11 Afrika ya Kati. Habari za wakati huu, asante sana kwa kukubali kusoma na sisi tena Jumatatu hii. Kuna mengi ambayo tumekuandalia kila wakati, lakini sasa tofauti sana. Nimesimama ukiangalia katika picha ambazo zinapita kwenye kiwambo chako. Hili ni zao la basil, kwa lugha ya Kiswahili tunaita mrihani au mrehani, kwa wale ambao wangependa kuelewa inakuwaje sasa kuhusiana na mrihani au mrehani. Ni zao la aina gani? Bila shaka ukiangalia picha hizo ambazo zinapita kwenye kiwambo chako zinameremeta metu metu, picha ambazo zinadhihirisha dhahiri kazi ya mkulima ambaye amejitwika jukumu la kuendeleza shughuli zake katika shamba hili, na bila wasiwasi, naamini umeshikilia kalamu yako, karatasi, uandike, utekeleze baadaye. Basil ni zao la aina gani? Na je, soko lake linakaa namna gani? Tunalipataje soko lenyewe? Bila wasiwasi, twende na mimi, soma kabisa, shikilia kalamu yako, usikwende popote. Hapa ni runinga ya Citizen, tunasoma kupitia kipindi cha Kenya's Gold. Nipo tayari kuzungumza na mkulima wetu siku ya leo. Bingwa, naomba sana ujitambulishe wewe, tuambie jina lako, kisha utuambie hapa ni wapi, lakini kubwa zaidi nipe mkono. Kama kawaida yangu tu, lazima nimsalimie mkulima wangu. Bingwa.
Kwa majina naitwa Bramwel Okune Mulama. Mimi ni agronomist. Mimi nafanya consultancy na mimi pia ni mkulima. Hapa tuko eneo la Mtalia ambayo ni iko katika kaunti ya Machakos. But it's almost ni Nairobi metropolis. So tuko karibu na Nairobi pia.
Okay.
Yeah.
Wakati unatamka kuhusiana na mrehani, ni zao la aina gani?
Basil ni mmea ambao tunaupanda kwa kibungulio na ni aina ya herbs, na huu mmea tunaupanda, tunauza kwa masoko ya nje kama Uingereza, German, Netherlands na UK na pia ugaibuni kama Qatar, Saudi Arabia na hizo nchi zingine za Middle East.
Umetamka vizuri na ni la kufurahisha mno kusikiliza kuhusiana na mrehani, lakini soko linakaa namna gani? Soko lipo wapi?
So lazima utafute soko kwanza kabla upande. Juu ukipanda, kwa sababu ni mmea ambao uko very sensitive, ukipanda bila soko unaweza kuhangaisha. So lazima ufanye due diligence kwanza ndio uingie kwa huu mmea ndio uanze kupanda. Sababu unachukua muda mfupi sana kumea, kupanda na kuanza kuvuna. So lazima market ukuwe nayo ya kutosha. Soko lazima utaenda mahali kama HCDA, utapata kuna maexporter huko ambao watakulink na ndio watakusaidia kuanza kutafuta soko, but pia lazima uwe na soko yako. Kama una uwezo wa kuenda ng'ambo, unaweza utafute soko na utafute agent wao mwenye ako hapa ambaye atakuwa anakuexportia mmea wako. Yeah, kama una uwezo wa kufanya direct export.
Wakati unataja kuhusiana na agents ambazo unakutana nao, je, wanakufahamisha nini hasa? Unahitaji stakabadhi gani na ni vipi utajua kuhusiana na soko la kimataifa?
Sasa kama ni direct export ina involve vitu mingi na ambapo unapata wakulima wengi hawana huo uwezo, but kuna wale ma agent ambao ni exporter ambao wako tayari na soko, but nao unapata hawezi lima. Wao wanategemea kwa kusource hizi mimea kutoka kwa wakulima. So unaona wanajaribu sasa kusaidia huyo mkulima, sababu si mkulima wote ana ule uwezo wa kwenda kupeleka direct export. Kuna lazima watakuguide jinsi ya kupanda, sababu haizi chukua tu mmea yako na anza kutumia, sababu kuna ile tunaandika tunasema PPA list, pesticide prescribed list. Lazima angalie umepiga madawa gani, wadudu gani kwa shamba, umewa control aje. Sababu lazima pia aangalie PHI juu ukimpatia hiyo mmea wako na bado uko na dawa, yeye anaweza fungiwa kampuni yake kule. So lazima utampatia spraying program yako ndio akubali kukuchukulia mzigo wako, sababu unaona si ati ni kitu unaenda kuuza local market, ambapo unaona kuna local market, unajua waangalie vitu vingi, but ukiangalia ukipeleka kile kitu itaanza kutoka KEPHIS yenyewe itaanza inspection na itaanza na ule export. Wewe mkulima utakuwa na shida, but yule mwenye anaexportia mzigo anaweza shikwa na hiyo madawa, na akishikwa madawa anaweza fungiwa kampuni yako. Sasa lazima mwanze na yeye kutoka chini, akuguide kwambie this what you are supposed to spray at different stage of the plant crop. Yategemea na soko pia, sababu ukiona kama EU standards wako na zile madawa ambazo wanatumia, utatumiwa, sababu lazima uki export lazima akuwe na hizo list ya madawa yenye madawa zimeruhusiwa katika hiyo nchi yao. Utapata kama soko ya ughaibuni haina masharti mengi sana, but pia wanaangalia, but hawatilii mkazo sana kama nchi za Uingereza na hizo zinginezo za European na UK. Sasa kuna hizo off label nini, off label pesticide and fungicide ambazo haziruhusiwi kuuza. Sasa unapata mtu kuna maduka zingine bado ziko na hizo madawa, lakini wanauza kwa tuseme kwa kuficha ama wanauza kimagendo, eh? Wanauza kimagendo, but utapata tena bei yao iko chini sana. And then unapata sasa farming inputs nazo ziko juu juu. Hapa madawa zinatumia hapa ni mingi na ni ghali sana. So unapata mkulima naye anataka shortcut na anajua pia anataka pesa, anaenda kuchukua zile, anaenda kununua hizo madawa kwa over nini off, hizo za off label ambazo haziruhusiwi. Soko lipo na though kuna season tofauti, kuna season mara mbili, kuna high season na low season, ambapo unapata kuna ile wakati basi linaenda kwenda kabisa, soko ni kubwa, unapata kwa wiki unaweza uza zaidi ya tan hata 3 kwa wiki, but kuna wakati mwingine kama saizi ni low season, kutoka high season high season inaanza kutoka Novemba, Oktoba huko mpaka mwezi wa 5. Hapo unaona kuna demand ya mrehani iko juu sana ukilinganisha na hizi mwezi kama kutoka mwezi wa 5, 6 hapo mpaka Septemba ambayo ni low season. Unapata kama ulikuwa unauza tan kama 3, unaanza kuuza kilo 500 ama tan 1 kwa wiki. So unapata sasa tena pia pale wewe una scale down, una ufanye overproduction, sababu utapata juu huu mmea usipochuna baada ya siku 7 unatoa maua. So pia wewe sasa lazima u scale down so that kama ni tan 1 unarudi sasa kwa tan 1. Na sasa tukifika hapo sasa wakati wa low season ndio unaona tuko na hizo cucumber tunatumia kufanya kama nini, crop rotation. Tuna penye kulikuwa na basi sasa tunaanza kuzipanda, sababu sasa hiyo ni high season. I can say ni high season hapa Kenya, sababu sasa unapata kuna baridi. Ukiangalia maeneo mengi sasa kutoka hiyo mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 6 kuna baridi kali sana. Na katika kwa hizi greenhouse tunapata sasa mmea kama cucumber ambayo ni high value horticultural crops, unafanya sasa vizuri wakati unapata sasa maybe kilo inaenda kama inaenda na pesa mzuri. Okay, nimekuwa into agriculture for some time now, for quite a very good time, for no more than 8 years. And nimeweza kustudy hiyo market. So sasa kama tuseme basil, because the main crop kwa hii farm yetu, fresh farm, ni basil herbs. That's the most moving crop that we have. Sasa hiyo tunaipanda kutoka hiyo vile nimekuambia kutoka mwezi wa Oktoba. Hiyo ndio high season, but from January to January hatujaikosa hapa, we have it. But we just only scale down production ikifika low season. But high season unapata sasa tumeenda full blown. We are doing almost over 3 tons, 4 tons. Sababu tuko na shamba lingine, si hili pekee, kuna lingine pia Isinya ambayo unafanya yote ni tumeweka hizi mrehani. So lakini ikifika wakati wa hiyo low season ndio tunaingia sasa kwa kufanya kuanza kulima
Kama cucumber.
cucumber ama wanaita kwa Kiswahili wanaita tango.
Tango.
Ikiwa mingi inaitwa matango. Yes,
Unajua Kiswahili ndugu yangu. Sawa kabisa.
tunaanza kulima hizo. Though pia hizo si ati ni mbaya, unapata ile wakati kuna jua, so unapata kama cucumber utapata, ama utapata watu wa nje open field pia wanapanda kwa wingi. So unapata bei nayo inarudi chini, demand inakuwa iko chini, kunakuwa overproduction kwa local market. And that's why we prefer sasa kui shift na basil wakati wa baridi. Kazi yake ya basil kubwa sana, most of it inatumika kama viungo. Unapata ukipeleka so huko nchi za ng'ambo wanatumia kama viungo kwa vyakula, wengine wanatumia kutengeneza wanatumia kwa chai, kuweka kwa chai, wengine kwa chakula kama pizza, inatumika kama dania. And then kuna zingine sasa huwa tunauza Tunauza ikiwa in form of loose, inaenda for industrial extraction, wanaenda kufanya ku extract essential oils. Kama tunapeleka for just for consumption, tunaipack into bunches of 100 gram, but into 100 grams, alafu tunaimake 10 grams inakuwa kilo moja. But sasa kwa tuseme hiyo extraction oil inakuwa ni loose, unapata is for industrial use. Hiyo you just unakata, unaichuna tu hivyo, ufanye rebunching, unafanye, hakuna iangaliwi sana, haina grade yoyote hiyo. Unaikata na kuweka tu kwa liners direct inaenda. Kuna wakati mwafaka wa kuvuna, sababu huu mmea uko very sensitive sana kwa temperature. Kama hivi sasa unapata ukivuna, ukijaribu kuvuna mchana ita lead to rejection kwa sababu yote itakataliwa. Sababu unapata ideal temperature yake inafaa ikuwe below 16 degrees. Ukiangalia sasa huku ni sehemu kame and then joto liko juu. So tuna prefer kufanya hii kazi usiku. Temperature at least ikisha fall below 20 to 16 degrees. So tuna prefer kuvuna huu mmea usiku. So tuko na timu ya wamama ambao wanakuja kutusaidia kuvuna usiku. Tunatumia taa, tuko na solar lighting bulbs ambazo tunazitumia usiku, na pia tuko na stima hapa. Tunatumia both stima na solar, lakini sasa solar ndio tunatumia sana sana hapa hivi, sababu unaona sasa kama hii mchana ndio tuna charge na usiku ndio tunatumia, sababu inasaidia wamama kuona chenye wanavuna. Sasa actually to get the best quality tunaanzia kwa shamba ile routine management ambayo ni kuangalia vile tunafanya scouting ya kuangalia wadudu na magonjwa, tunapiga the prescribed pesticides and insecticide. So kule kwa meza ile mmea ambayo tuseme lile tawi ambalo limepita liko na mdudu, tutatoa, tutaregrade, tutupe. And then unaweza kuwa umepiga dawa, unapata kama copper based fungicide maybe ni color ya blue, unapata imejipaka kwa nini kwa matawi, hiyo inakuwa ni pesticide residues, fungicide residues ziko hapo. Hiyo pia tunatoa, tuna discard, sababu wakienda wakiona tu hiyo tu color, so they wanataka kuona kitu ambayo ni green kabisa. Anything that tuseme kuna color yote inaingia hapo inatolewa. So wanafanya grading, thorough grading at night, wanavuna hapa, and then there's also a team ya wamama more than around 5 wanapitia kila bunch. Unajua sasa kilo moja iko na bunch kama 10, and assuming you are doing 1 ton, you're talking about 10,000 bunches. Sasa lazima pitie bunch by bunch, bunch by bunch, ndio sasa hiyo mzigo ikuwa certified. Sasa hao kuna wenye maajiri permanent na wanasaidiwa sasa. Kama hapa kuvuna, kuna wale wanatulipa kwa kisiku wakikuja kufanya kazi usiku, kuna hao ambao wanakuja sasa wanasaidiana kufanya. Lakini sasa ule mwenye ana grade ni mtu wa hapa kabisa, ndio anajua nini tunafanya. Sababu unajua mtu wa nje atafanya tu bora amalize afanye alipoende, lakini yule mtu hapa anajua akileta rejection itakuwa imeleta hasara hapa kwa famu. Nahisi vizuri, nahisi vizuri sana sababu unajua pia nafurahi, najua niko na a very good team ambayo itasaidia, sababu bila hao watu hii shamba haliwezi simama, sababu huwezi fanya kazi wewe peke yako, sababu lazima wa direct wafanye hivi and you find unafanya ukishafanya na mtu kazi baada ya miaka kadhaa unapata he knows what he's doing and you don't need to just make a follow up, but unapitia tu kuambia chenye nafaa kufanyika, but wanaelewa chenye nafaa kufanyika, isipokuwa kama kuna farming inputs kama fungicide and insecticide, wananiambia a week tu. So we are able to provide insecticide and fungicide a week before zile kwa store ziishe. So unapata sasa there's that continuity in better management. Yeah, kuna rejection hata kabla hata iende nje na rejectiwa tu hapa airport. Umepata rejection kadhaa, but si sana, just once in a while. Unapata maybe kama umeshatumia excess fertilizer, it starts at the tip of the bunch inaanza kuturn black. So unapata hiyo inakuwa rejection, huwezi tuma hiyo mzigo, inaleta shida. Ama tena kama kuna hizo residues, nikwambia kama umepiga dawa imebaki juu ya matawi, so wakati inaenda kukagulia inapatikana kuna color ya white ama ya green, ya green ama blue ya hiyo copper based fertilizer, fungicide, Inakuwa rejected sababu wataki, wana assume sasa hiyo kitu yote iko, hiyo mzigo wote uko kwa, hata kama ni tawi moja tu, ina lead to rejection. Na ni rahisi pia kupoteza pesa, si ni rahisi kupoteza pesa kulingana na kupitia na hizo na mismanagement ya kwa in terms of grading. Most of the time mimi sitegemei maybe kulipa mtu kama agronomist kuja kuniambia tunafaa tufanye hivi ama tufanye hivi, hapana. Ile tunashauriana na wakulima wenzangu waniambia either unajua kuna apart from being agronomist kuna ile farm hand experience. Utapata kuna mkulima anakuambia alifanya hivi na una pia unaenda kujaribu. Lakini sasa utapata wakulima wengine nao they rely on agronomists. Na wengine unajua sasa tena agronomist hii industry imekuwa mbaya kama zingine. Kumbe atakwambia ni agronomist, kumbe anakuja kujaribu maisha. Maybe amefanya kwa mashamba kwa muda wa miaka kadhaa alafu anajiita qualified agronomist. Sasa anakuja kukumess. Akisha kumess anatoroka anaenda.
Maelezo mazuri kabisa, nimefurahi, unafanya kazi safi, lakini inanipa nafasi tuende katika awamu ya pili. Umetaja sana kuhusiana na magonjwa, kuhusiana na zile pests ambazo zipo hapa na pia pesticides ambazo zinahitajika. Tutaka kukuja kuzungumzia agronomical knowledge kuhusiana na hilo, na bila wasiwasi mtazamaji ambaye unatufuatilia, nafurahi sana kwamba nimekuja leo hapa kusikiliza kutoka na basil mrehani. Ni zao ambalo lina hela sana kimataifa, na Safari ametueleza yule bingwa Mulama amesema kwamba si rahisi, lakini lazima ukuwe makini sana hasa wakati unachuma mrehani, matawi yake unaangalia namna gani, ukikuta kuna kosa lolote unahitajika kuzingatia hilo. Kile kikubwa ambacho kimenifurahisha sana ni wakati anatamka kuhusiana na soko la kimataifa kwamba soko humu nchini huenda halitokuwepo sana, lakini kimataifa kuna soko. Ametaja mpaka ugaibuni kule Uarabuni, akatamka vile vile kule Uingereza na Ujerumani, bila shaka kumaanisha kwamba ukikita hapa kuna hela. Ni nafasi yangu bomba sasa kwenda katika mapumziko. Tukirejea tunaingia katika awamu nyingine ya pili. Tutake kujua udongo unaohitajika, dawa ambazo mnazihitaji, wadudu ambao wanakabili basil ni gani. Tuende mapumzikoni kwa sasa. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold. Ningali ninaye Mulama ambaye ni agronomist, yeye pia anashughulikia sana zao la basil, anafanya kwa njia iliyo bora kabisa. Amesema soko la kimataifa amelinasa yeye, lakini alijawa safari rahisi, miaka 8 akihudumu hapa na sasa amekuwa bingwa na anaendelea kuwa bingwa, anabukua bukua kutoka kwa marafiki wake, namna amesema anasoma na ametaja kitu kimoja kwamba siku hizi utakuta kuna agronomist gushi, lakini yeye anafurahi kwamba yeye ni agronomist tosha kabisa. Jasho linanitiririka, nipo ndani ya kivungulio makivungulio. Shughuli nzima tunapiga hapa ni kuelewa ni vipi kuhusiana na sasa swala litaja hasa kuhusiana na magonjwa, agronomical knowledge tunahitaji hapa wakati unakuza basil ni gani. Bingwa, asante sana kwa kukubali kuzungumza na sisi tena katika awamu ya pili. Tuzungumzie swala la hasa kuvuna, tunakwenda mara ngapi kabla zao letu lipate faida kwa mwezi moja?
Okay, tunavuna kwa mwezi tunavuna mara 4. Juu kwa wiki tunavuna baada ya siku 7. After every 7 days unapata zile shoots ulikuwa umechuna na zimebaki changa zimeshakomaa baada ya siku 7 kama kuna joto joto sana. But kama kuna baridi tunavuna kama mara 3, kama hii wakati wa kutoka mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8 tunavuna mara 3 kwa mwezi. But sasa kutoka September mpaka kutoka August, towards the end of August mpaka May kabla mvua ingie tunavuna mara 4 kwa wiki. Kwa mara 4 kwa mwezi. Okay, maua kuchipuka ni kwanza, kitu cha kwanza ni kama kusipopatia mmea maji ya kutosha. La pili ni kama mmea umepitisha siku za kuvuna ambazo inafaa ikuwe after baada ya kila siku 7. Tuseme kama kuna shida na soko, obvious kutakuwa na mchipuko wa maua. And then kitu kingine ni kusipo feed mchanga vizuri na mbolea inayofaa, pia inachangia maua kutoka. Yeah. Okay, maua ikishatoka inakuwa that's 100% rejection, sababu utapata soko ni tofauti na hakuna soko inataka maua, inataka matawi hiyo venye iko hivyo bila hata isikuwe na bud, isikuwe na bud yoyote. So because that one can lead to rejection, 100% rejection. Ndio tunajaribu kuangalia kuna ndio that's why tuna lazima ukuwe na soko stable, pia nilikwambia hapo nyuma. Kabla upande u make sure Uko na soko, ikifikia ile siku ya kutoka inafaa itoke, na ukichelewa sasa, tumekuambia tunavuna kama mara 4 kwa wiki, so inamaanisha ukichelewa kuvuna, kama utavuna baada ya siku 7, inamaanisha sasa utavuna aidha mara 3 kwa mwezi, na hiyo ni hasara kwako.
Okay.
Yeah.
So kuna timetable ambayo unafaa kufuata.
Kuna timetable. Unajua ukishavuna kama leo Wednesday, lazima utajua the next week, either after you count 7 days from the day umeshavuna. Sasa ndio itakuwa routine timetable yako. So before ukishafikisha siku 5, siku 6, unaanza kutafuta soko. Unaanza kutafuta soko orders, unatafuta orders, unajua sasa ikifika hiyo siku fulani mzigo wako mtu fulani unapatia mtu fulani, mzigo wako unapakia mtu fulani unamtumia.
Nitajie kuhusiana na magonjwa ambayo yanakita hapa, kisha unipatie characteristics ambazo tunaziangalia tukifika kule shambani. Mkulima atajuaje kwamba kuna ugonjwa unakita hapa?
Okay, sasa kuna magonjwa ambayo yana affect basil ni kama kwanza ile ugonjwa sugu sana ni downy mildew. Downy mildew inaweza wipe shamba yako within 4 days, yote inaweza imaliza kabisa. So kuzuia ugonjwa lazima ufanye scouting kila siku, kila siku. Juu ikiingia utaiona iwe inajificha chini ya matawi. So utaassume unaona juu kuko sawa, lakini chini kuna huo ugonjwa. So lazima ufanye scouting shamba yote, and then to prevent kuzuia hiyo ugonjwa kukuja, unapiga prescribed fungicide zenye utakuwa umepatiwa. Mildew utapata chini ya matawi inaanza kuturn black. Downy mildew inaanza kuturn black. Kisha turn black, after some few days utapata paka juu ina turn sasa yellow, inachoma kabisa. Actually hiyo ni baridi, inaichoma kabisa. So sasa sign yake kabla unafai kungojea ati ifike mpaka ichome. Ukiona iko chini nyeusi unapiga dawa. Na that's itatokea kama hukupiga dawa venye inafaa. Lakini kama una routine maintenance, routine management yako ya kupiga dawa mara moja kwa wiki, hutakuwa na hiyo ugonjwa. Ugonjwa lingine tunaita botrytis. Botrytis nayo ina affect mizizi. Ina affect mizizi, unapata sasa mimea yako inaanza kunyauka. Na kuzuia hiyo kuna pia fungicide yake ambayo tuseme ukitaka kufaulu ile wakati unapanda unaidip ndani ya maji and then unaipanda, kwa sababu it's systemic, it's soil-borne diseases. It's a soil-borne disease. So lazima tena pia hiyo fungicide, there are two different fungicide. Kuna hiyo ya downy mildew na pia kuna ya botrytis ambayo inafaa utumie ku spray at least mara moja kwa wiki. Dalili zake nimekuelezea hapo, unapata mmea unaanza kunyauka.
Okay.
Unanyauka lakini bado unamea, lakini unaanza unadhoofika tu, alafu unaanza kunyauka.
Kudhoofika.
Na ni kama airborne, ina spread haraka kama ukisipo gundua mapema na kutibu haraka.
Kwa sababu ipo ugonjwa huu upo kwenye mizizi, unadhani ni vyema mkulima azingatie soil test?
Lazima ufanye soil test. Kama hapa tunafanya soil analysis, hiyo tunafanya nutrient and tunafanya pathology test ambayo itatu detect hiyo soil borne disease ambayo tunasema kama hizo botrytis, we will be able to tell kwa mchanga venye iko. And then tunafanya pia nutrients analysis, nutrient test ambazo itaonyesha root by hii mchanga ni nini inafaa tuongeze, mbolea gani inafaa tuongeze ama tupunguze. Kama iko na excess nitrogen, then it means tutatumia nitrogen kidogo. Na kama ammonium iko chini, hiyo sasa itakuguide kutumia. Sasa lazima tunafanyanga annually. Tena dalili nyingine nilikuwa nataka kuambia kama botrytis, unaweza kosa kuiona, uone mmea uko sawa, ukishavuna tu na umeshafanya packaging kila kitu imewekwa karatasi, ikishafika kule kama airport huko HCD, inaanza sasa kutani, inaanza kuchomeka sasa, inachomeka kabisa, kitu harufu mbaya.
Uko sawa?
Wewe umetoa hapa mzigo ikiwa mzuri, lakini inafika kule kama imeshaharibika tayari. Hata saa zingine unaweza anza kuchuna ikiwa na botrytis inaanza kuharibikia hapo kwa meza wakati unafanya grading. Sasa ni ugonjwa hatari.
Hatari sana.
Lazima sasa utilie maanani. Ugonjwa mwingine, I think hiyo ndio ugonjwa tu sugu wa basil. Kuna magonjwa mengine lakini haya affect basil kama hizo mbili nimekuambia.
No.
Ukiweza control downy mildew na botrytis, you are good to go.
Okay.
Yeah.
Tufanye sasa agronomical management hapa shambani.
Mi prefer ku my team huwa tunafanya Kama kuna mmea tulikuwa tumeipanda tunataka kung'oa, wanalima kwanza for at least three, wanalima mapema, mchanga inakaa for 3 weeks tukifanya so that inaweza pata enough aeration. And then from there sasa ndio tunachukua manure ambayo mostly tuna prefer kutumia ya mbuzi sababu it's high in nutrients as compared to kwa hizi zingine za ng'ombe, but kama kuna uhaba tunachanganya mpaka ya ng'ombe na kuku. Tunachanganya sasa ndio tuna prepare sasa ndio tuseme mchanga wetu uwe na rutuba ya kutosha. Ukiangalia actually the body size of ya mbuzi ni ndogo, and then unaona ina feed mostly it feeds on herbaceous plants. So unapata ukicompare nutrients yake, sababu kuna wakati tulikuwa tumefanya utafiti tukapata, tulifanya comparison, ni somo refu. Ukifanya comparison na hiyo manure yote utapata production ya mbuzi iko sawa, sababu this body is small and then it's able, the kind of crop that ina feed unapata, unajua sasa ni hizo za feed kwa miti ndogo ndogo hizo, na most of it is medicinal. So unapata bado inachangia mpaka kwa nini, kwa mmea, unapata hiyo mbolea. Ndio that's why watu wengi wana prefer mbolea ya mbuzi. And then ni ukiweka kama iko tayari, unapata wote, ukiongelea mmea yenyewe uptake ya nutrients ni very fast. You can just feel it within even some 7 days. Na ukicompare na hii ingine ya ng'ombe itachukua muda. Ya kuku unapata iko na high nitrogen and it's not actually good, but lazima uiwache nini i cool down for some time ndo utumie. But for us, sisi huwa tunakuanga na mbolea throughout. Mtu huwa inakaa tu hapo throughout. Tungoji tunataka kupanda ndio tuanze kutafuta mbolea. Tunaileta in advance. So unapata maybe tunataka kutumia mbolea even in 2 months time, mbolea iko hapo. Sasa ina cool down. Sababu ukileta ikiwa na joto bado itachoma hiyo mmea wako. Ya kuvuna ya kwanza haichukui miezi, inachukua siku 21. Na unaweza kuona utakuwa na first cut. Utakuwa na first cut sababu after 21 days hiyo mmea kama umeilisha vizuri, 21 days is enough. For me, I've been doing after 21 days napata mmea imeshafikia kwanza kuvunwa. Kulisha vizuri, and that's why nimekuambia umetumia hiyo manure ya mbuzi Umeweka hapo ya kwanza, unatumia hizi synthetic, sisi hatufanyi organic, tunachanganya kila kitu.
Ya kwanza.
Unachukua sasa kama synthetic fertilizer kama wina mbolea, unafanya first top dressing, unakuja unafanya second earthing up, unafanya third earthing up, so unapata ina peak. Unajua sasa hizi synthetic fertilizer uptake yake ni instant. Unaweza iona baada ya siku 2 utaona imeshachukua. Na sometimes unapata maybe kitu inatusaidia sana sana hiyo ya mbuzi ni unapata kama humus level kwa mchanga iko chini. Inasaidia ku increase humus level na hiyo ina act kama sponge ambayo inashika maji kwa mchanga. Tunatumia drip sababu it's an efficient way of irrigation, and then as you know, the climate change, we are in conservation. Water is finite and vulnerable resource, so it's supposed to be used in an equitable manner. So unapata sasa tukiweka pakuna, ukiona hizi beds tumesimama zimekauka, but mmea yenyewe inapata maji the amount that is required. So unapata kwa hizo drips lines unaipatia maybe kwa muda wa dakika 20, 25, haiwezi pita 30. Na unapata sasa kama unafanya irrigation like hapa you have 2 acres, you can do that in an hour. But kama ukianza kutumia zile old systems za furrow irrigation za kumwaga na mkono, you may take even the whole day. And then utakuwa umefanya kazi mbovu sana, utakuwa umekanyaga mimea, umechoka, unahitaji watu wengi, eh? You need more laborers. But you see now this one is only one person is able to do that. Ataweka maji na at the same time bado anapiga dawa. Unaona anapiga dawa. Maji yetu tuko na borehole hapa na pia tuko na maji tunatumia ya mto hapa chini ndio tunapiga nayo. But hiyo mto ni season river, ikishakauka tunaanza kutumia borehole yetu. So tuna prefer hiyo ya mto sababu unaona it's fresh. It doesn't need any Kupima ama kufanya nini.
Kupima.
And then salinity level is almost zero. It's zero actually. Ndio tunaona tunatumia hiyo. But ile wakati kuna kiangazi imekauka tunatumia borehole. Tuko na borehole zetu hapo, tuna sasa piga maji direct kutoka kwa borehole. Huku mmea inategemea vile utatunza. Kuna watu wengine watachuna mara moja na wang'oe, mara mbili na wang'oe, tatu watang'oe. But sisi hapa kwetu tunaendanga zaidi ya mara 12. Na mara 12 inamaanisha mara 4 kwa mwezi. Sasa inamaanisha tunaweza enda mpaka miezi 3 ama zaidi kulingana vile utakuwa umeitunza na umeilisha mmea wako.
Tuzungumzie pests ambazo zipo. Je, ni pest aina gani, gani hatari zaidi, na tutakwepa namna gani wadudu hao?
Sasa hapa the most stubborn pest yenye zimenisumbua sana ni kuna thrips and then kuna ile black. That's a very stubborn species ya thrip. Lazima ujitahidi kupiga madawa sababu kui control ni ngumu, but ukipata dawa inafaa unaweza control. Alafu pest ya pili ni spider mites. Sasa ndio hatari kabisa. Pia lazima upige dawa venye inafaa at least mara moja ama mara mbili kwa mwezi, kwa wiki. Alafu pia kuna aphids ambazo unapata dawa zingine ambazo zina control bado aphids, hizo zina control mites na thrips, ni broad spectrum, so unapata zina knock down two in one. Alafu kuna mdudu mwingine anaitwa hizo cutworm, pia hizo zinasumbua kabisa. Unapata zatoboa matawi, na ambayo sasa zikitoboa matawi zinarudisha quality chini.
Matawi.
Motisha ni venye tuseme unapanda unafaulu. Ukipanda kila wakati unafaulu. Unajua usipofaulu basi ndio hivyo utapanda tu mara moja na uachane na hiyo kazi. Na apart from hii nilikuwa napanda mimea zingine tofauti kabla tukuje kwa hizi. So at least you are getting something from there. Yeah. Na hiyo kwa part of that I was doing it remotely. So sikuwa fully kama saizi. Unaona? So labda niko hapa saa zingine na siko, lakini unapata a good team of my team wana understand juu tunakaa nao kwa meza kila wiki, tunakaa kwa meza tunaelewana nini nafaa ifanyike next week. Tunapanga, tunafanya ni ile short term plans, maybe after 2 weeks, after 2 weeks tutakuja tuna review.
Okay.
Chenye mimi naweza mtia moyo aendelee kulima na asipande mara kwanza alafu aone hakufaulu alafu apoteze hope. Lakini sasa asitegemee watu wa shamba, awe on the ground kila wakati, asingoje kupatiwa ripoti kule chini.
Good.
Yeah, kama ana shamba aende mwenyewe kwa shamba. Bora kuna timu nzuri, lakini sasa unajua kuna tena vituko kwa shamba, lazima kuwe pale.
Sawa kabisa, nashukuru sana, kazi safi unaifanya na ubarikiwe mno.
Asante.
Nashukuru sana kwako kwa kutufunza. Tunakamilisha awamu ya pili. Narejea na wewe, kuna mtu ambaye anatutazama na najua angependa kujua mbegu tunatoa wapi? Jasho linanitiririka kusema hivyo, bado nipo ndani ya kivungulia na kazi ni kazi, unasema hivyo. Hata kwa wale ambao wanajua Biblia wanasema ndio upewe chakula basi jitume. Sijui sana Quran, lakini naamini pia kuna uzingatifu wa kujituma katika shughuli zako. Ametueleza kwa kina kabisa na nimefurahi kwamba anafahamu kazi yake kuhusiana na ile tunaita agronomical knowledge, amefahamu sana, na pia siku 21 pekee jamaa, lakini kufika 21 lazima ukuwe careful sana kuhusiana na wadudu na vile vile uangalie magonjwa ambayo yanakita hasa kwenye udongo ambao unakuzia basil ama mrehani. Bila shaka nafasi bomba kwangu kwenda mapumzikoni, tukirejea tunaingia katika awamu ya tatu. Hii seed tunaipata wapi? Inakaa namna gani? Unakwenda kununua shamba, tunatayarishaje? Je, tunajenga namna gani kivungulio? Na je, joto ambalo linahitajika hapa ni la kiwango kipi? Bila shaka tuende mapumzikoni kwa sasa. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold. Tunazungumzia zao la basil, namna naweza kuelekeza hapo. Angalia picha ambazo zinafurahisha sana zikipita kwenye kiwambo chako taratibu upate kuelewa ni zao lipi hili. Umesikiliza na unasafirisha kimataifa. Tangu tulipoanza kipindi katika awamu ya kwanza, amezungumza kataja kazi yake anaifanyeje yeye. Bila shaka tunaingia sasa kutaka kujua utayarishaji wa kupanda zao hili unafanyika namna gani. Soma na mimi, kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Bingwa, wakati tunakwenda mapumzikoni, tumetaja kwa raha sana, wewe umejikita kwa kuwa na moyo, kutokufa moyo, hujaghafilika moyo. Tuanze safari hii na wewe kule kutafuta shamba, kama ni kulease, kununua, gani rahisi, tutajenga namna gani, pia kivungulia na soil yetu tutaangalia namna gani. Kuna mahali usema pathological, naamini umetamka hivyo. Twende kazi, unieleze kwa kina.
Hapa shamba tumenunua si ya kulease, but kama mtu anataka kulease, lazima ufanye soil analysis kwanza, ufanye complete soil analysis ndo ukuwe na hakika kwamba hiyo mchango unakomboa itakusaidia mapana. Unaweza Tunaweza komboa shamba ambayo imetumika sana, and then unapata unapanda mimea zako hazifanyi, iko na magonjwa, iko na wadudu, haina rutuba, inakusumbua. That's why sasa mimi huwa advise wakulima kwanza kabla ununue ama ukomboe shamba, fanya soil analysis test. So hapo utakuja kuangalia, utafanya complete ambayo sasa itakuwa inclusive ya nutrient and pathology test. Sasa nutrients utakuja kuangalia kitu kama humus kwa mchanga, uangalie the level of phosphorus, nitrogen kwa mchanga, gani iko excess, what do you need to reduce. Sababu unaweza kuwa unapanda badala utumie bag moja mbolea unatumia bag kama tatu, unaona hapo unapoteza. And then unaangalia pia mpaka pH ya mchanga, sababu mchanga utapata ni acidity level iko juu, and then kuna baadhi ya mbolea ambazo haziruhusiwi kutumia kama mchanga iko the level of acidity iko juu. So tuseme kwa mfano mchanga wako acid level iko juu, lakini bado unatumia ile mbolea yenye haifai. So actually utaanguka, hautapata mazao venye inafaa. Alafu unakuja kuangalia cation exchange capacity of the soil, hiyo aeration iko aje. Unaangalia kama ni humus, utakwambia ongeza manure ya kutosha. Kama humus level iko chini, you have just to use that one. And then unakuja kuangalia pathology test. Tuseme maybe unataka kupanda mrehani ama matango, unapata unataka kupanda kitu kama nyanya, na ile shamba ambayo unataka kutumia iko na bacterial, kitu kama bacterial wilt. So unajua tayari hapo ushafail kabla uanze. Hujaanza mwendo lakini ushafail na ujui. Sababu watu wengi unaona hawatiliagi maanani kufanya soil analysis. Wanaona tu itamea tu sababu nyasi inamea pale. But these crops come from different families. And these pests and diseases attack different family of the crop. Unaona? So sasa ni kitu ya maana sana kupima mchanga. So kabla uanze kujenga kivungulio, tafuta utapata aje maji, enough water. Sababu kama hapo kwetu si unaona nikikwambia mto ikikauka tunatumia nini? Tuna borehole. So before that you need also to, si lazima ukuwe na mtu, you need also to do hydrological survey. Tafuta hydrologist wakuja kupimia maji kama iko kwa shamba ama hakuna. Unaweza nunua shamba hata eka 20, eka 10 na haina maji. Unapata maybe pembeni mwa shamba yako ndipo kuna maji. Lazima ulete hydrology akupimie utoboe maji. So ukishakuwa na maji, umeshachimba borehole na uko na mchanga, umecertify mchanga ina ugonjwa. Unajua soil is a living organism, so you also need to check its health. Unaona, if it's healthy. Some people assume that ni mchanga tu, sasa hufai kuidumia. So ukishakuwa na maji na mchanga na soil umeangalia mchanga iko sawa. So unakuja unaanza kutengeneza, unatafuta venye sasa utatengeneza hiki kivungulio. So lazima utafanya quotation. Like for me, I don't need somebody to do it. Nafanya quotation mwenyewe, I just look for fundis kukuja kufanya. Nafanya quotation mwenyewe from the start, from planting, from kutengeneza. Ukiona kama hapo nyuma wanaendelea kutengeneza ingine, I just did a quotation na itaingiana. Hakuna kitu inapotea hata kabisa. Nafanya quotation, naletea material, naambia sasa nitengenezee kitu fulani. And like ukienda unaenda kuambia mtu nitengenezee, akupatie bei ingine iko juu. Sasa unaona tayari umeanza kupoteza kama mkulima. But if you have all that knowledge, it's easier for you to maneuver in this industry. Sababu utazuia mabroka wengi ndani yake. Kwa ukilinganisha kama hiyo plot moja 50 by 100 itakukula not less than 400,000, but ukienda kutumia ile ya chuma itakugharimu zaidi mara mbili ya hiyo ama mara hata tatu, kulingana na chuma unanunua na wapi. So unapata zile za chuma ni ghali, but you see nazo zitakuguarantee maybe unaweza enda hata miaka kadhaa, but nayo tena upepo ikiingia itavunja tu kama zingine. So kutumia mbao it's easier, sababu this area, this is a nasal area and it's almost too windy. You see now the mountain, Mount Kilimambogo is the other side, and you are on the leeward side of the mountain. So you find ile wakati upepo ina blow iko na nguvu sana, alafu kuna wild wind. Sasa it's better utumie hizi za mbao.
But night pia ukuwe na fundi wenye wanajua kufanya kazi. Si mtu yote atafanya tu. Utachukua mason na kuja kuambia hapa, ama fundi wa kufanya roofing akuja kutengeneza. Hii iko na expert wake. Ukiona vile tuko hapa saizi, temperatures tuseme iko above, it's above, it's approaching almost 48 plus. Temperature iko juu. Tunavumilia tu. Na unapata, unaona venye huu mmea unanawiri, unapenda hiyo temperatures. Na huu mmea hupendi baridi. Sasa kukiwa na baridi kidogo tu, sasa ndio ujue sasa hiyo ugonjwa nimekuambia downy inaingia ndani. Unajua botrytis hiyo ni ya soil borne. Hiyo tayari iko kwa mchanga. If hiyo ikuji na temperatures, but downy mildew inakuja temperatures na pia irrigation regime. Na ukipiga maji tena jioni wakati wa baridi, hata hizi ukipiga wakati wa baridi jioni ndio unaleta ile ugonjwa. Lakini ukipiga mapema, ukiweka maji masaa ya asubuhi kitambo, usiku ifike imesha cool down, imesha dry. Ukitengeneza lazima hizi gutter uweke slope so that maji siingie hapa ndani. So nimekwambia maji kiingia hapo usiku pia ndio italeta hiyo na changia hiyo magonjwa kama ya downy mildew. Kuna kwa cucumber itakuwa powdery mildew because there are two different diseases, but you find the active ingredient in those fungicides is still the same thing. So unapata lazima gutter utengeneze, upime na ukuwe precise na uangalie kuwe kina slope so that maji ikianguka tu inaenda. So you find hata kutakuwa kumeflood huku nje mvua, lakini hapa ndani it's always dry throughout from January to January. The only place that is allowed to be wet ni mchanga peke yake penye mmea inamea, but the walking path is supposed to be dry.
Wakati unafanya vile, seed inakaa namna gani hasa ya basil?
Okay, seeds you can either decide to do kufanya direct sowing, but haitakuwa na ile uniformity in terms of germination, and then you might end up using a lot of seeds. But for me, we used to get there's a time when I was starting, nilichukua mbegu kutoka kwa propagators, and ya kwanza nayo nilikuwa nimepanda, nimefanya direct sowing ambayo ilitoka vizuri. So kwa ule muda, cause nilikuwa na order zangu ilikuwa zime increase na demand ilikuwa juu, so nilikuwa nataka ile kitu ya haraka. Nilinunua mbegu kutoka kwa propagator nikapanda, but haikunifurahisha. Nilivuna mara moja, vile nilikwambia you can harvest up to 12 or more than 12 times. But zile mbegu niliuziwa, unajua kuna kama hii tunapanda ni Aroma 2, but I think I was given Aroma 1 ambayo unapata matawi ni ndogo na haina demand. So nilivuna tu mara moja nikang'oa. From that day mimi huwa sinunui mbegu, sinunui seedlings, najinunulia mbegu, nafanya direct propagation from the farm and it takes me like 21 days. Varieties ziko kama tatu. Kuna basil, ziko mbili. Kuna basil, but kwa hiyo basil ya kwanza hiyo kuna Aroma 1 na Aroma 2 ambazo ni hizi, but this one is Aroma 1, is this Aroma 2, and then pia kuna Thai basil ambayo but sasa soko yake iko chini kidogo, unapata demand iko chini, so we don't tunafanya ile kitu demand, kitu inasonga, tukijua uko kwa season utauza. So kuna pia Thai basil, but hatuilimi hiyo sana sababu soko yake iko chini sana, huwezi compare na hii.
Kutokana na hilo umetaja, wakati wa kupanda spacing inakaa namna gani?
Okay, actually spacing of the crops is very vital when planting. Sababu ukiangalia hapa tuko na drip kwa kila bed, kwa kila greenhouse we have 16 around 18 16 beds. Na kwa kila bed na kila dripping system, spacing inakuja na drip. The choice of drips also matters a lot when doing irrigation system installation. So hapa drip zetu ni za 15 centimeters. So from one crop to another is 15 centimeters, but you plant side by side. You do unapanda mimea mbili side moja, mbili side moja. In that nini. So unapata kwa hizo drip mbili kama zinafuatana, ziko parallel, you find uko na kama seedlings kama nane.
Bingwa, asante sana, kazi safi unaifanya na kila la heri katika shughuli zako. Soko la kimataifa limekupenda kweli, tuseme hivyo. Asante sana mtazamaji ambaye umetufuatilia, nashukuru sana. Tumesoma tangu wakati nazindua kipindi hiki hadi sasa tunafika mwisho. Ni shukuru sana mpiga picha wangu Willy ambaye amehakikisha picha zinakukujia kwa njia iliyo bora kabisa. Muhariri wa picha pia amehakikisha anakata ile ambayo unahitaji wewe kule nyumbani, na vile vile yule aliyetusafirisha hapa, asante sana. Wale wote waliofanikisha.
Kipindi hiki kipeperushwa kupitia runinga ya Citizen. Asante sana na kwako pia mtazamaji kwa kuketi kitako taratibu kusoma kutoka kwetu, basi asante kabisa. Nakamilisha kipindi hiki nikisema hivi, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.